Ninatamani kwa hizi dakika tuweze kusema kitu ambacho kitabadili maisha yako kabisa. Haleluya. Haleluya. Fungua ubongo wako uandae kufundishika. Jana rafiki yangu mmoja akaniacha hoi. Hey, yule bwana alinifurahisha sana. Ananiambia, mchungaji, yani kuna saa uliongea nikakuta ubongo kama unapiga shoti fuse zinakata, alafu sikuelewi. Anasema nikabakia tu kukuangalia, nikasema sasa ile main switch inaitwaje ile? Alitumia jina la main switch, ile switch kubwa ile. Anasema ishazima. Mwisho nikasema sasa ngoja tu nitulie, nitaangalia marudio kwenye YouTube labda nitaelewa. Sasa nikamwambia nieleze wapi nimekuchanganya hasa mpaka fuse zikakata. Anasema pale uliposema zaka sio sheria. Na mimi nilijua ni sheria. Na mimi niliwauliza swali, katika amri 10 za Mungu kuna amri moja inasema tutoe zaka. Nikasema hivi, anayetoa zaka ni yule tu aliyetambua aliyempa mali ni Mungu, anamrudishia vya kwake. Lakini mtu anayeamini kwamba zile nguvu ni za kwake, acha ale zaka, maana anajiona yeye amekuwa Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Tumeelewana sasa vizuri eh? Nikasema hata hao wachungaji waliokaa hapa, zaka sio ya kwao, hawaishi kwa zaka hawa. Mungu amesema zaka ni ya kwake. Sasa yeye ndiye ameamua ampe nani. Na usije ukaingiza zaka katika agano la Musa. Zaka inatajwa hata Musa hajawepo. Haina uhusiano na agano la Musa. Zaka ilikuwepo wakati wa Ibrahim. Kwa hiyo mtu anayekuambia sisi watu wa agano jipya hatutoi zaka, sikiliza, haina uhusiano na Musa, naye aliikuta, ina mwenyewe na mwenyewe yuko hapo juu. Habari za mchana. Ndio sababu kwenye makanisa yetu yote hutaona mtu anafutwa ushirika kwa sababu ya kutokutoa nini? Maana hiyo kesi ameachiwa nani? Ndiye anayehusika nayo. Sisi kazi yetu ni kuhimiza, ila anayehusika kuamua hizo kesi hayuko hapa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Umetuahidi kwamba wawili watatu watatu kwa jina lako wakija, Yesu uje kwetu, utubariki, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Rudia chorus. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu, Kawe nasi sasa tunapolifungua neno lako. Hakuna mwanadamu mwenye hekima ya kulifasiri kama hutamjalia. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kulielewa kama hutamvuvia Roho Mtakatifu. Elimu ya dunia, ujuzi wa lugha, ufasaha wa maneno, bila Roho wa Mungu hakuna mdhambi atakayeguswa. Hivyo basi, nasalimisha akili zangu katika mikono yako, ili wewe pekee ukanene, nami nikawe msikilizaji kama wengine unapotulisha katika meza yako. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika swala la nguvu ya umiliki, kuna mambo kadhaa tumejifunza katika siku hizi chache. Tumejifunza tumeumbwa katika sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Haleluya. Na hiyo ndiyo inatupatia umiliki. Wanyama wengine wote hawajaumbwa katika staili hii. Ni sisi peke yetu. Tumepewa upendeleo wa juu kuliko viumbe wote. Nimesemaje? Kuliko viumbe wangapi? Wote aliowaumba Mungu. Tukaja kugundua kwamba katika upendeleo huo tumepewa upendeleo ambao hata malaika hawakupewa. Ndugu yangu Matete, tumejifunza hapa, malaika sisi ni wakubwa wao. Tuliona kwenye Biblia, mnakumbuka vizuri ile fungu kwenye Zaburi? Anasema tumeumbwa karibia na nani? Ndiyo sababu anguko la mwanadamu lilipotokea, Mungu hakukaa kwenye kiti, alinyanyuka kushughulikia. Kwa nini? Kama kuna sehemu Mungu amewekeza ni ndani ya mtu. Kila kitu kiko ndani. Na leo utaona hapa baadaye tunapoenda kuangalia somo la leo, ndio sababu binadamu yeyote akiangukia kwenye mikono ya shetani anaweza kuleta uharibifu usio wa kawaida. Ellen White anahitaji hii kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets. Wale ambao mna kitabu hiki, angalia katika sura ambayo inasema Why Sin Was Permitted. Anaeleza, anasema kwamba mwanadamu na shetani waliingia katika ubia kinyume na Mungu, mpaka Mungu akashtuka, anasema kama mwanadamu ameungana na shetani, hapa situmi malaika, naenda kushughulika mwenyewe, maana hawa jamaa hawa ni hatari, si kawaida. Wanabiolojia mliokaa hapa wote na mnaonisikiliza kupitia mitandao, mtakubaliana mimi hivi, si kweli ya kwamba virusi havikuwepo, lakini utafiti unafanyika kila kukicha, na katika maabara kuna virusi vingi viko huko vinafanywa utafiti vingi katika maabara nchi mbalimbali vipo, lakini watafiti wanakubali hivi. Siku akatokea mtafiti mzembe, nimesemaje? Mtafiti mzembe akatoka na virusi nje ya chumba cha maabara, anaweza kuleta maafa kwa dunia nzima. Kama umenielewa nipungie mkono. Hata hawa, ndugu yangu, kumbe umekuja. Dokta hii anaipata vizuri kabisa. Hata hii corona tunayosema hii, si kwamba eti haikuwepo. Hawa virusi wapo tu. Kuna watu wanakesha kwenda kwa manyani, wanachukua wadudu, wanakwenda kwa soko wanachukua wadudu, wanakwenda kwa nyoka wanachukua wadudu, wanaingia maabara, lakini wanahakikisha wanawatunza ndani ya maabara wasitoke. Sasa sikiliza, unaposoma Biblia tu inasema Mungu akachukua ule mti wa uzima akauondoa. Au unaposikia kauli ikisema sasa mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, unaweza kuchukulia kwamba ni kauli rahisi. Sikia, Biblia usisome kama gazeti. Kila statement moja ina maana ya kuandika kitabu kizima. Statement moja ya Biblia ukisoma, ukianza kuianalyze moja, unaandika kitabu kizima. Neno aliposema kwamba sasa mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema, na anasema sasa asije akaugusa huu mti akaendelea kuishi. Hiyo sentence ina maana kubwa, maana sehemu ya maana yake ni hii. Nimesema sehemu ya maana yake ni hii. Kuna vitu hatukupaswa kuvijua. Unaanza kunielewa hapo? Ilitakiwa tufichwe milele kwa usalama wetu, lakini siku tulipovuka mpaka tukavijua, Mungu akasema sasa hawa watu ni hatari, maana wamejua vitu ambavyo hawakupaswa kuvijua, na sasa wamevijua na hawawezi kujitawala. Inabidi niwapunguzie maisha wasije wakajiharibu kabisa. Sijui ni Pastor Mbwambo tulikuwa tunaongea nadhani jana. Jiulize, nani aliyemwambia mtu ukichukua tumbaku ukaichoma ukivuta hapa unajisikia raha? Unaanza kunielewa sasa eh? Tukajua vitu ambavyo hatukupaswa kufanya nini? Kuvijua. Nani aliyemwambia mtu ukichukua mzabibu ukawacha baada ya muda kadhaa utatengeneza alcohol, ukinywa unajisikia vizuri? Nani aliyemwambia? Mungu atusaidie sana. Kuna zaidi ya hapo. Hata Yesu alisema ninayo mengi ya kuambia lakini muda wake bado. Sio bado. Yaani kuna vingine ukiambiwa unasema hii sasa ni hatari. Subiri nikuambie kingine hiki kikukune akili kidogo ili ujue thamani yako, alafu usifanye mchezo na shetani kabisa. Nikuulize swali. Inakuwaje mtu ana uwezo wa kumwangalia mwenzake tu vibaya hivi augue? Kama umenielewa nipungie mkono. Hujanielewa? Labda kama wewe sio Msukuma. Ila kama wewe ni Msukuma na umetoka milima ya Upare utaelewa. Kuna watu ana uwezo wa kumwangalia mtoto wako tu namna hii. Habari imefanya nini? Shida mkiwa kanisani mnataka tuambie hivyo vitu havipo, wakati Biblia imesema vipo. Ila tu ni kwamba aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Unaanza kunielewa sasa eh? Sasa shida ni kwamba watoto wa Mungu kwa kushindwa kujua nguvu iliyoko ndani yao wameanza kuhangaishwa na watoto wa giza, wakati wewe ndio ilitakiwa umhangaishe wa giza. Naongea na watu wana binadamu. Yaani natakiwa pale unapokaa, kama nyumba ya tatu kuna mchawi anasumbua watu, kuhama kwako ni aibu kwa Mungu. Yaani malaika wakiuliza anasema mtoto wenu amehama, anasema baba amezaa nini hapa sasa? Yaani natakiwa wewe ndio ukae hapo, wakichoma ubani wao, wakijaribu kuruka na nyungo zao haziruki. Alafu wakae vikao waulize kuna nini? Waambiwe nyumba ya tatu hapo. Alafu baadaye wakae vikao vya pili, tufanyeje? Wajadili waseme twende tumshambulie. Alafu wapange kuja kwenye nyumba yako. Alafu wanase nje. Wakae kikao cha ngapi? Sasa tufanyeje? Waseme tuhame mtaa. Ukiwaona malaika hapo unaona wanapiga makofi wanasema yes, hii ndio tulikuwa tunataka hii. Mungu atusaidie sana. Sikiliza. Shetani hajaumba kitu hata hiki. Anatumia vilivyopo kwa faida yake.
Leo nitakwambia siri ya Yakobo. Watu watatu leo nitakwambia kwa ujumla kitu ambacho kilibadilisha maisha yao, na wewe kitabadilisha maisha yako kabisa. Ndipo utagundua tumekaa kizembe, lakini siri zote zipo kwenye Biblia. Light tungeacha Biblia itufundishe. Shida iko wapi? Unaisoma Biblia kuthibitisha ulichokuwa unakifahamu, badala ya kuisoma Biblia ili ikupe kitu kipya. Hii ndiyo siri ya Yakobo. Kama unaandika, andika maneno haya. Siri ya Yakobo, Musa, Daudi na Suleiman katika mafanikio. Siri ya Yakobo, Musa, Daudi na Suleiman katika mafanikio. Sikiliza hii. Kuna tofauti kati ya baraka na mali. Nimesemaje? Kuna tofauti kati ya baraka na nini? Na mali. Baraka inaweza kuleta mali, lakini mali haiwezi kuleta baraka. Nimemwacha mtu mahali. Narudia. Kuna tofauti kati ya baraka na mali. Ni vitu viwili. Yaani kuna mtu ana mali lakini hajafanya nini? Hajabarikiwa. Ndio sababu nikasema hivi, unaweza ukawa na jengo lakini huna nyumba. Unaweza ukawa na pesa lakini huna usingizi. Pesa zinaweza kununua kitanda lakini haziwezi kununua usingizi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya baraka na mali. Baraka inaweza kuleta mali, lakini mali hazileti baraka. Ukitaka ujue hivi, nenda kamwangalie mtu mmoja anaitwa Nabali, tajiri, lakini alikuwa hana baraka, kwa sababu aliishia kunywa pombe na kuwa mlevi, na mwisho alipata stroke akafa. Biblia inasema moyo ukanyauka ndani yake akafa. Alikuwa hajui namna ya kutumia mali. Hamjawahi kuona mtu ambaye anatajirika, anakuwa na mali, anakuwa na mali, alafu anafikia kiwango anaanguka ghafla, pup. Kuna tofauti kubwa. Sasa ukielewa hii tofauti, utajua nini cha kuomba ukipiga magoti. Haleluya. Yakobo anasema mnatamani lakini hamfanyi nini? Hampati. Na anasema na wengine hamuombi. Anasema kuna wengine wanaomba lakini wanaomba vibaya. Sasa unajiuliza, kumbe kuna kuomba vibaya. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu akamwambia, Bwana tufundishe kufanya nini? Maana wanasema mbona tunakuona wewe unaomba tofauti. Kuna saa unapiga magoti unamuomba Mungu gari. Wakati huo Mungu anakutazama anasema, nikimpa gari atakuja kuniomba mafuta. Haleluya. Unajua nilishtuka wakati fulani nasoma kwenye kitabu cha Mhubiri, anaposema unapoenda kwenye nyumba ya Mungu uwe makini usije ukaenda ukatoa sadaka wapumbavu. Alafu anasema uwe na maneno machache, maana uchunge sana unachokitamka mbele za nani? Za Mungu. Nikaanza kuchunguza nikasema, hivi kwa nini anaonya hili? Nikagundua kuna saa tunakuja mbele za Mungu tukifikiri tunamuomba, kumbe tunachoomba ni upuuzi. Mpaka neema ya Mungu tu inatufunika, nasema hiki simpi. Alafu ndipo unang'ang'ania. Mwisho Mungu anasema huyu bado hajafikia kiwango hiki. Tulimwona mzee Ibrahimu wakati anatolewa na Mungu. Tumeona Mungu akimtamkia baraka, waliokuwepo wanakumbuka vizuri. Mungu akasema atakaye kubariki nitafanya nini? Na atakaye kulaani. Tukamwona mzee Ibrahim pamoja na baraka alizokuwa nazo, lakini kuna njaa ilitokea.
Njaa ilipotokea, si kwamba alikaa kizembe, alifunga safari akaenda mpaka wapi? Misri. Kufika Misri, hofu ikamshika. Akasema Sara ni dada. Akamruhusu achukuliwe na mtu mwingine. Ndiye mwanaume pekee duniani mpaka sasa hivi sijawahi kuona mwingine mwenye uwezo huo wa kusema hata kama ukichukuliwa mama sawa tu. Mpaka Mungu akasema kama sitamsaidia huyu mambo yanaharibika. Alafu Biblia inasema akatoka Misri akiwa na mali nyingi. Kuna mhubiri mmoja ameongea neno juzi akanitoa nje ya box na mimi. Anasema wahubiri siku zote tumekuwa tukikazania kuambia watu kuna laana za kurithi, kuna laana za kurithi. Kwa hiyo tunaomba maombi ili laana za kurithi zivunjwe. Anasema sio vibaya kwa sababu ipo kwenye Biblia, huwezi kupingana nayo. Nyie mnaosoma Roho ya Unabii, angalia kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality Book 2, kile kitabu cha pili. Angalia kwenye kichwa kinachosema Heredity and Environment. Ellen White anataja kabisa, anasema baadhi yetu hatutakiwi kuwa hata na chupa tupu ya pombe. Anasema kwa kuwa ndani ya miili yetu kuna vinasaba kutoka kwa babu zetu vikililia kurithishwa pombe. Mbona mmeshtuka hapo? Sisi Waafrika tunaelewa hili zaidi kuliko wazungu. Kwani hamjaona familia ambayo babu alikuwa mlevi? Tuko sawa eh? Anakuja mtoto anampokea Yesu, anaacha pombe, lakini anakuja kuzaa mtoto ambaye anarudia pombe. Hamjawahi kuona hiyo kitu? Na wasiojua wanasema mimi nilijua nikimpokea Yesu vyote vinafanya nini? Vinaisha. Hata Ibrahimu alimpokea, lakini kale katabia ka uongo wa kwamba huyu ni dada kaliendelea hadi kwa Isaka. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Nenda ukakachunguze vizuri, walikuwa na katabia kakupenda wanawake wazuri. Kalianzia kwa Ibrahimu, tuko sawa sawa? Kakaenda kwa Yakobo, si mnamkumbuka yule jamaa eh? Kakatoka kakaenda kwa Yuda. Na Yuda naye kalimpata baada ya kurithishwa uzaliwa wangapi? Wa kwanza kutoka kwa Reuben. Nakumbuka Reuben alichokifanya eh? Kaugonjwa kanaendelea hakaendelei. Kaliendelea, aliyekuja kukazuia ni Daudi. Daudi alipojikuta na yeye anako, akaanza kutafuta hivi kametokea wapi? Sura ya 51 ya Zaburi ndipo anaomba, anakiri, anasema mama yangu alichukua mimba hatia. Kwa lugha nyingine DNA inaendelea. Sasa naomba nistopishe. Ndipo akasema unioshe kabisa. Sasa huyu mchungaji akasema hivi, anasema lakini wachungaji tumesahau hiki kwamba hata mema yanarithiwa. Haleluya. Na mimi nikaanza kuamka usingizi nikisema hata mimi sikuwahi kuwafundisha watu uzito wa hili. Kuna wengine mko hapa mna maisha mazuri, mnafadhiliwa na watu, kila wakiwaona wanawafadhili, lakini hizo baraka zilitoka kwa babu zenu au bibi zenu. Walikuwa na tabia ya ukarimu, mmekuja kuvuna ninyi. Ngoja niongee kidogo, maana Mungu anajua ninachokisema hiki, na nisipokisema hata Mungu ataniambia mbona wewe hukusema hiki wakati nimekufanyia. Ngoja nikwambie, maisha yangu tangu nikiwa mdogo mpaka nimekuwa mchungaji, kuna baraka ninaziona mpaka nazishangaa. Kama ningezipata nikiwa mchungaji ningesema ni kwa sababu ya uchungaji. Nilizipata hata kabla sijawa mchungaji. Unakuta zinakuja automatic tu, automatic tu. Hadi siku Mungu aliponifungulia hiki, ndipo nikajua, nikaanza kutrace nyuma, nikagundua bibi zangu wote wawili kutoka kwa baba na upande wa mama walikuwa wakarimu to the maximum. Mmoja yuko hai mpaka leo. Huwa nikifika namwambia kabisa, naambia bibi, nimegundua natembelea mgongo wako. Huwa anacheka, ananiambia unamaanisha nini? Nikamwambia nakumbuka tukiwa wadogo Ulikuwa unapenda kutunza viazi vitamu, chai, miwa, na kila siku ulikuwa unasema hizi ni kwa ajili ya wageni ambao hata hujui watapita saa ngapi. Najua kuna wengine bibi zenu wako hivyo hivyo, mnanielewa ninachokisema. Nikaanza kujikuta kuna saa wakati nasoma chuo kikuu, naishiwa na ada kabisa. Anakuja kutokea mtu from nowhere, anasema nitalipa ada yako yote. Kumbe ni baraka za bibi. Mheshimu bibi zenu, mheshimu babu zenu. Sasa najua utaniuliza mbona babu yako humsemi sana? Babu mzaa baba alikuwa askari wa mkoloni, alikuwa mtu wa bunduki. Na mnajua familia za Kiafrika, tusemeni ukweli, tuacheni unafiki. Wamama wanacheza mpira mzuri sana kwenye kulea familia za Kiafrika, maana wababa wako bize wakati. Kwa hiyo sisi msituone tukisema hapa ni matokeo ya hao. Sasa sikia, sikia. Nikaja kushtuka tena kwenye Biblia. Kwenye Waebrania anataja, anasema kwa kuwa Lawi nani naye hutoa zaka, japo anapokea nini? Ndio maana hata hawa nao pia wanatoa hao. Anasema kwa kuwa alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim hapo alipokutana na Melkizedeki. Wakati Lawi ni kitukuu cha Ibrahimu. Unanipata hapo eh? Lakini kumbe zaka aliyotoa Ibrahim ilikuja kubariki mpaka kitukuu. Mungu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 32 fungu la 10, fungu la 10. Dada yangu hapa alitusomea hili fungu kuu. Linasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote. Umesikia vizuri? Mimi sistahili hata namna gani? Hizo rehema ngapi? Na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako. Maana nalivuka mto huu wa Yordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa na matuo mangapi? Sikia Kiswahili cha kisasa jinsi kinavyosema hapo. 32 fungu la 10. Sikiliza hii, anasema sistahili hata kidogo fadhili ulizonipa, kwa uaminifu mimi ni mtumishi wako. Nilipovuka mto Yordan sikuwa na kitu ila fimbo, lakini sasa ninayo makundi haya mawili. Sasa ukisikia Mwisraeli anasema makundi mawili, ni sawa na Mpare anakuambia sina chochote kabisa kilichobakia isipokuwa na makopo haya ya mahindi. Nenda kaangalia makopo mawili, unakuta mzigo ni nusu gunia. Haya ndio nakwambia makopo haya. Hiki Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri. Sikiliza hii, nisikilize. Wewe usisome, sikiliza mimi nakusomea. Fungu la 13 Kiswahili cha kisasa. Basi Yakobo akalala hapo usiku huo huo. Kisha akatenga sehemu ya mali yake iwe zawadi kwa ndugu yake Esau. Yaani sehemu ya mali inakuwa nini? Sasa tuangalie zawadi anayoitoa sasa. Anasema mbuzi majike 200. Hiyo ni zawadi eh? Mbuzi majike 100 ngapi? Na mabeberu 20. Kondoo majike 200 na madume 20. Ngamia 30. Zama hizo ukisikia ngamia ni benzi. Huyu jamaa anasema na makundi mangapi?
Ila anaweza kutoa zawadi ya benzi ngapi? Yeye ana benzi ngapi?